Naam, mpenzi mtazamaji wa Sanga Media TZ, niko na mamangu hapa, ni mama yetu. Huyu ni mheshimiwa diwani kwa yule ambaye asiyefahamu, lakini nitaenda pia kumpa maiki hii aweze kujieleza. Nani jina lake, anaitwa nani na nini nafasi yake katika uongozi katika serikali yetu tukufu. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Za majukumu.
Nzuri.
Naomba uambie Watanzania wasiokufahamu wewe ni nani?
Naitwa Imelda Samjela, diwani wa kata ya Pugu.
Okay. Naam, huyu ni mheshimiwa diwani katika kata ya Pugu. Nadhani kwa wale wengi msioweza kumfahamu, katika nafasi yake. Hivyo nitaenda kumuuliza machache. Nini mtazamo wake kuelekea tukio hili la leo ambalo linaenda kutokea maeneo ya Kigogo Fresh, mgeni rasmi akiwa ni mkuu wa wilaya ya Ilala. Mheshimiwa diwani, naomba uambie Watanzania nini kinachoenda kutokea hii leo katika maeneo ya Kigogo Fresh?
Leo katika maeneo haya tumekuja kama diwani wa kata ya Pugu kuja kuwasilisha utekelezaji wa ilani ya serikali ya Chama cha Mapinduzi.
Ndio, ndio. Ndio. Okay.
Kwa hiyo tumekuja kuwaeleza wananchi yale mambo ambayo serikali imefanya katika kipindi chote tatoka 20 mpaka hii ya 25 tuliokuwepo kipindi hiki, nini kimefanya ili wananchi waweze kujua serikali yao imefanya nini katika kata yetu ya Pugu.
Ndio. Okay. Ndio. Okay. Ndio, ndio.
Na katika mambo ambayo serikali yetu ya Pugu ya Chama cha Mapinduzi imeweza kutuletea katika kituo chetu cha afya, tumejengewa duka la dawa, tumejengewa chumba cha x-ray, tukaletewa x-ray ya kisasa kabisa digital ambayo imegharimu milioni 71.
Ndio. Ndio. Okay. Ndio. Ndio.
Lakini tumeletewa ultrasound ya kisasa, tumeletewa mashine ya kufulia nguo kilo 25 kwa milioni 12.
Ndio. Naam. Ndio.
Lakini tumeletewa vifaa tiba, Mheshimiwa mbunge alivileta pale vyenye thamani ya milioni 100, na tumeweza kuletewa pia
Ndio. Okay. Ndio. Ndio.
tunajenga jengo la kichomea taka pale.
Okay. Ndio.
Na pia Mheshimiwa Rais ametupa bilioni 5 kwa ajili ya kujenga hospitali ya kisasa kabisa ya ghorofa 8 katika eneo letu lile lile la kituo cha afya kwa ajili ya kupunguza changamoto na wagonjwa kwenda maeneo ya mbali.
Okay. Okay. Ndio. Ndio. Ndio.
Hivyo katika kata yangu ya Pugu namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuingiza pesa hizo bilioni 5.
Ndio. Ndio.
Lakini kwenye elimu tumejengewa shule mpya kabisa ya Mizengo Pinda ambayo imegharimu milioni 180.
Ndio.
Tumejengewa madarasa 7, tumejengewa matundu ya vyoo 13 na madawati 103.
Okay. Okay. Okay.
Lakini pia kwenye shule ya msingi Bombani tumejengewa madarasa mawili yenye thamani ya milioni 40.
Ndio.
Shule ya msingi Kajiungeni tumepewa milioni 27 na laki 4, tumejengewa chumba kimoja na matundu matatu ya vyoo kwa ajili ya wanafunzi maalumu.
Ndio. Ndio.
Na kwenye shule ya msingi Kigogo Fresh tumejengewa madarasa mawili kwa milioni 40 na matundu ya vyoo 20 kwa milioni 40.
Ndio. Ndio.
Lakini Kinyamwezi Mpya Primary tumejengewa madarasa mawili kwa milioni 40.
Ndio. Okay.
Lakini shule ya sekondari Kinyamwezi tumejengewa madarasa 14 kwa pesa za Uviko 19 yaligharimu milioni 280.
Ndio. Ndio.
Na sasa hivi kuna mradi ambao unakaribia kukamilika wa madarasa mengine mawili ambayo yamegharimu milioni 44 na matundu ya vyoo 8 yamegharimu milioni 14.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kwenye sekondari ya Pugu sekondari tumepata mradi mkubwa kabisa ambao wa kihistoria.
Ndio.
Toka ile shule ilivyojengwa hatujajengewa bweni, lakini kwa mara ya kwanza tumeweza kujengewa bweni kubwa, limegharimu milioni 120, liko katika kusubiri umaliziaji.
Okay. Ndio. Ndio. Ndio.
Na tumeahidiwa kuletewa tena pesa zingine milioni 120 kwa ajili ya kujenga bweni jingine.
Ndio. Okay.
Na kwenye shule ya msingi Bombani pia tumeshaingiziwa milioni 75 kwa ajili ya kujenga tena madarasa matatu kwa wanafunzi maalumu.
Ndio.
Lakini kwenye soko la Kigogo Fresh tumejengewa shedi 2 na machinjio ya kisasa kabisa ya kuku ambayo imegharimu milioni 263.
Ndio.
Na Na sasa hivi tumewekewa lami.
Okay.
Kulikuwa na changamoto pale ya barabara kuingia sokoni. Mheshimiwa mbunge amekuja kumkabidhi mkandarasi, amejenga lami, tunasubiri iko mwishoni tuje kukabidhiwa.
Ndio. Okay. Ndio.
Na kwenye barabara ya St. Francis pia tumejengewa kiwango cha lami nayo vipande kwa vipande wanajenga.
Okay.
Na barabara ya Pugu Majoi pia tumejengewa kipande cha lami cha mita 400 ambayo iligharimu milioni 577.
Ndio. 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 Ndio.
Lakini pia kwenye swala la barabara yako maeneo mengine pia tumetengeneza kiwango cha changalawe na kupitisha magreda.
Ah. Ndio.
Kwenye dampo la Kinyamwezi bado ni changamoto, japo serikali inajitahidi sana kwa ajili ya kukarabati dampo, lakini ni changamoto.
Ndio. Ndio.
Tunaiomba serikali iweze kuweka dampo kila wilaya ili kupunguza changamoto ya hili dampo, sababu kuna maeneo mengine maji ya mvua zikinyesha maji ya taka yanakwenda mpaka kwenye maeneo ya makazi ya watu.
Okay. Naam. Makazi ya watu, okay.
Lakini kuna kipindi dampo linalipuka moto mpaka kufanya wakazi wa watu kuhama mpaka moto utakapozimika. Kuna kipindi moto unawaka zaidi ya miezi 5 au 6.
Ndio.
Kwa hiyo tunaiomba serikali iangalie kwa macho matatu dampo la Kinyamwezi, ni kero sana kwa wananchi wa kata ya Pugu.
Okay. Sawa. Ndio.
Lakini katika mambo yote hayo ambayo tumeyafanya na mengine ni mengi.
Ndio.
Kwa mfano sasa hivi kwenye mtaa wa Kinyamwezi tumeingiziwa milioni 200 kwa ajili ya kujenga zahanati.
Okay.
Zahanati ya ghorofa. Kwa tutajenga zahanati.
Okay.
Na haya yote na mengine mengi nimeongea tu kwa ufupi.
Naam.
Tumepewa pesa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio.
Yeye ndio aliyetukabidhi pesa kwa ajili ya miradi hii.
Naam.
Na mfuatiliaji wa karibu ni Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Ukonga, Mheshimiwa Jerry William Silaa.
Okay.
Amefuatilia kwa karibu pesa mpaka zimetoka na mpaka tumeweza kufanya miradi hii, kwa sababu anajua changamoto ya kata ya Pugu.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa mbunge Jerry William Silaa kwa kazi kubwa aliyoifanya katika kata yangu ya Pugu.
Ndio. Naam.
Jerry ni kijana lakini ni mfanyaji kazi na mfuatiliaji.
Okay.
Kwa hiyo namshukuru. Wananchi wa Pugu tunampongeza, tunamwombea Mungu.
Ndio.
Na ndio maana Mheshimiwa Rais ameona utendaji wake wa kazi, hata akaona amchague waziri aweze kwenda kumsaidia katika wizara.
Ndio.
Kwa hiyo tunamuomba Mheshimiwa Rais amwangalie mheshimiwa wetu Jerry Silaa.
Okay. Ndio.
Sisi watu wa Ukonga tunamwahidi kumpa kura tena ili aweze kuongoza jimbo letu, na yeye Mheshimiwa Rais tunamuomba amkumbuke tena katika nafasi zake za uwaziri, asimuache kwa sababu ni kijana mdogo na ana uwezo mkubwa wa kufanya kazi.
Okay. Okay. Naam. Naam.
Lakini nawashukuru wenye viti wangu wa serikali za mitaa, wanafanya kazi nzuri.
Ndio. Ndio.
Lakini pia nimshukuru Mheshimiwa DC wa Ilala, Mheshimiwa Mpogoro, ni mfanyaji kazi na msikivu.
Ndio.
Pale unapokwenda kumlalamikia au kumweleza changamoto, huzifanyia kazi kwa wakati.
Naam.
Na hata dampo linapolipuka huwa anakuja pamoja na mkurugenzi wetu.
Ndio.
Wanafanya kazi kwa kushirikiana vizuri sana na wameingiza pesa nyingi. Mkurugenzi ameingiza pesa nyingi katika kata yetu ya Pugu.
Okay.
Tunamshukuru sana sana, akishirikiana na meya wetu wa manispaa Ilala Omar Kumbilamoto pamoja na naibu meya wetu Ojambi Masaburi.
Ndio. Ndio. Okay.
Hivyo nawashukuru.
Ndio.
Lakini nisisahau niwashukuru pia walimu wote wa sekondari na primary katika kata yangu wamefanya vizuri sana, hasa katika sekondari ya Pugu.
Ndio. Ndio.
Mwalimu mkuu amefanya kazi kubwa mno, ameondoa zero katika sekondari ya Pugu.
Okay. Naam.
Kwa hiyo nampongeza sana na namtia moyo, na shule zote wamefanya vizuri sana, na mtendaji wangu wa kata na mratibu elimu tukishirikiana kwa pamoja mambo yote yanakwenda.
Naam. Naam. Ndio. Okay.
Lakini hata kituo changu cha afya ni washukuru, wanafanya kazi vizuri sana.
Naam.
Watendaji wote kwa ujumla wa serikali katika kata yangu wako vizuri sana.
Ndio. Ndio.
Yaani nawaombea Mungu waendelee na moyo huu wa kuwatumikia wananchi kwa ajili ya kuunga mkono shughuli zote za Mheshimiwa Rais wetu.
Okay. Okay.
Eh, Naam,
Okay. Naam, na sisi kama Sanga Media TZ tunasema asante sana Mheshimiwa Diwani kwa kupata wasaa wa kuzungumza na wewe machache au uliotuweza kutuambia, lakini sisi kama vijana wako tunakuahidi pia kwamba siku tutatafuta wasaa tutaweza kufika ofisini kwako tuweze kuzungumza mengine kwa kina zaidi. Tunashukuru sana, acha tukuache uendelee na majukumu mengine ya kumsubiri mgeni rasmi ambaye anaenda kufika hivi punde kuanzia sasa. Na okay, shukrani sana mama.
asante. Shukrani.
Naam, huyu ni Mheshimiwa Diwani, ni hali halisi ambayo inazidi kuendelea na mgeni rasmi hivi punde anaweza kutokea katika maeneo haya, lakini tunakuahidi Tanzania. Tunakuahidi wewe unaifuatilia Sanga Media TZ, tutaenda kuonyesha kila kinachoendelea kujiri katika channel yetu online TV. Wewe kikubwa ni kusubscribe channel yetu ili uweze kupata kila kinachoendelea katika maeneo haya. Tunakuahidi kuonyesha kila tukio ambalo linaenda kutokea katika mahali hapa maeneo haya. Sanga Media TZ ipo kwa ajili ya kuonyesha hali halisi. Kikubwa ni kusubscribe channel yetu ili uweze kujionea kila kinachoenda kutokea mahali hapa. Sekunde kadhaa kutoka sasa tunaenda kumsubiri mgeni rasmi ambaye ni mkuu wa wilaya ya Ilala ambaye anaweza kuja maeneo haya kwa ajili ya kuja kuendeleza kutimiza ile ilani ya madiwani katika maeneo yetu. Hii ni Sanga Media TZ, shukrani sana.